Mbowe ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akilihutubia taifa kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Mwenyekiti huyo wa CHADEMA amesema atamkumbuka aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Magufuli kwa mambo mawili, ikiwemo kuhimiza Watanzania kufanya kazi kwa bidii, huku akisema kwamba mwanasiasa huyo aliishi falsafa ya CHADEMA inayosema asiyefanya kazi na asile.
Sifa za kipekee za hayati Magufuli, moja ni uthubutu wa kufanya maamuzi magumu. Rais wetu yule alikuwa na uamuzi wa kufanya maamuzi ambayo busara za kawaida za binadamu zisingeweza kufanya. Yeye alikuwa na kipaji hicho, na kiita kipaji. Aliweza kufanya maamuzi magumu kweli kweli. Jambo la pili, aliamini na kusisitiza katika uchapaji wa kazi kwa bidii. Hii ni sifa nzuri. Rais Magufuli hakuwa mtu mvivu. Alifanya kazi, alijituma, alifanya kazi usiku na mchana. Sasa tija ya kazi ni jambo moja, lakini kwamba alikuwa ni mchapakazi ambaye vile vile aliinsisti watu wafanye kazi. Aliishi filosofia ambayo CHADEMA tunaiamini kwamba asiyefanya kazi na asile.
Katika hatua nyingine, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amechambua na kuainisha maeneo 10 katika ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG, huku akitaka serikali kufanya uchunguzi wa kina kwa mamlaka ya bandari Tanzania TPA. Zitto amefanya uchambuzi huo wakati akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, ambapo amependekeza kuwa serikali ijielekeze kwenye kuongeza shughuli za uchumi wa wananchi ili kuongeza kipato chao na hatimaye makusanyo ya serikali.
Kuna hoja sasa hivi kwamba miradi hii ya kimkakati iachwe. Yaani rais mpya aachane na hii miradi ya kimkakati. Kwa maoni yangu tutakuwa tunafanya makosa makubwa, kwa sababu huko nyuma tumeona hasara za kuacha miradi, na nimewapa mfano hapa wa mradi wa bomba la gesi, hasara yake tumeiona. Tusirudie hayo makosa. Tayari tumeshaingiza fedha nyingi kwenye hii miradi. Tumeshaingiza zaidi ya bilioni 600 700 kwenye Stiegler's Gorge. Tumeshaingiza zaidi ya trilioni 2 kwenye reli. Tumeshaingiza zaidi ya trilioni 1 na ziada kwenye ndege. Tukisema kwamba tu abandon hii miradi, hii hasara nani atakayoilipia? Jambo la kufanya ni kuhakikisha tunaboresha namna ya utekelezaji wa hii miradi ili kupunguza madhara ambayo tayari yameonyeshwa na mengine yameonyeshwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Ripoti ya CAG tayari imefika bungeni ambapo spika wa bunge Job Ndugai amesema ataikabidhi ripoti hiyo kwa kamati mbili za bunge ambazo ni kamati ya hesabu za serikali PAC na kamati ya hesabu za serikali za mitaa. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.